Huyu huyu mmoja nimemchukua kutoka kwa kiatu,
Eh? Yes. Criminal hiyo. Huyo sasa anashughulikiwa na huyu.
ako na kiatu ya askari.
Sasa mimi nikifanya hivi, kwani utawacha simu, utatuma hata pesa utatuma. Kwa ni yake akuje na ile system kutoka duka.
Eh,
Kusema na mdomo
Na mdomo lazima alete ile.
Hapa kina Penina na timu yake wamefanya kazi.
Mna activate. Hata mimi naongea na watu wa media saa hii tuko na address hawa. Tumeshika ma snatchers mingi sana, wanatoka Kilimani wanakuja Kiambu. Sasa hivi watu mwazuie bana. Wanakuja wanatuibia. Sawa, sawa sawa. Na uendelee ku activate.
hata hii ni kazi mzuri wa.
Uendelee ku activate, sawa. Na motorbikes.
Confirm.
Center of communication inakuwa na
Yes.
Oh, ni majina tu Mohamed Badel, Kiambu East.
Yes.
Lazima tuendelee.
Habari wanaweka kanamba unique.
Mm.
Si namba pale.
Aha.
You will not see.
Mm.
Lakini ukiangalia kama hii
Mm.
Kuna zingine zinakunjwa hivi, unaona ikikunjwa hivyo so
alikuwa amekuja hivi.
Mm.
that wewe ukiona unaona tu. Weka na hii simu some innocent people. The ones you think are innocent,
Njĩra kana nĩmaratũmĩirwo ciao nĩgetha ndĩkĩmũikĩrie ici tũkĩgayane ici. Mm. Haya.
kama hii haina namba utaitrace.
Badel, mimi ndo Sub County Police Commander Kiambu East. With me here I have my DCIO, Mr. Nyamai. On my left I have Mr. OCS Wainaina. Vile mnaiona kwamba masimu ziko hapa, simu ni 25 zile zimeibiwa kutoka wananchi, lakini tumerecover 25.
Na wale wanaibanga hizi masimu, vijana 12 sahii wako korokoroni, wameenda kotini na wameshastakiwa na wameenda prisons. So naomba wananchi wa Kiambu, kama mtu amepata simu akuje aone OCS, apewe simu yake aende afanye kazi nyingine. Naomba ya wananchi kwamba Kiambu saa hii iko usalama. Unaona ile kazi tumefanya na timu yangu ya Kiambu, kazi ambayo inaonekana. Hawa wezi ama hawa vijana wanatumia hii kisu kwa stua wewe kidogo ndio waibe simu. Kisu tuko nazo. So nawaomba ile vijana wanatoka bana Nairobi, Githogoro, those slums wanakuja Kiambu kuiba simu, masiku yao imefika. Siku ya mwisho ni siku 40. Usijaribu kukuja Kiambu kuiba simu. Ukikuja Kiambu kuiba simu utapatikana na utaenda korokoroni na utaenda jela. So kama ni kuiba, enda iba kwingine, lakini sio Kiambu. Na wahakikisha kwamba watu wa Kiambu usalama iko, na kama mtu ako na simu yake imepotea akuje aone OCS, akuje achukue simu yake. Juzi na jana iko watu walikuja kuchukua simu yao na wakapatiwa. Watu 9 walikuja kuchukua simu yao na wakajulikana na wakaenda na simu zao. Wanatumia mabafu sana sana, wanatumia hizi kisu. Ukisaa stuliwa, ukifanya tu kidogo hivi simu imeenda. Na huwa wanatumia ile barabara ambayo haina namba. So na waomba wale wa bodaboda chairmans wajue kwamba ile bodaboda ambayo anatoka upande Nairobi ama wapi wasikuje kukuja Kiambu. Na tumekuwa na makikati na hawa na watu wa Kiambu, nini bodaboda chairmans, tumekubaliana kwamba bodaboda ya Kiambu itakuwa na namba ya K. K means itaanza na Kiambu. Namba ambayo sio K hawezi tukubali ingie kufanya vituko, waende wafanye kwingine. Yes.
Kwa hivyo hiyo ni onyo ambayo mmetoa.
Mimi nawapania onyo ya kwamba hiyo ni onyo kali na hakuna turudi nyuma, tutafanya kazi up to the latter. Yeah. Ya robbery. Wamestoka na charges ya robbery na hakuna kutoka. Tumeongea na watu wa judiciary na magistrates, wamewekewa kiwango juu ambaye hawezi kulipa hiyo fine. So hiyo ni ishara kutusaidia kwamba hawatatoka mapema, watakaa hiyo korokoroni mpaka waishie huko. Wale hawajapatikana, naomba mkae mahali mlivyo. Mkikuja Kiambu mtapatikana. Kiambu si mahali ya kukimbilia. Kiambu ni mahali hatari. Tuko chonjo, tuko macho, niko na askari wangu. I have my crime officers, I have my DCI team. So wale wakora ambayo wanafikiria kuja Kiambu, wawachane na Kiambu waende kwingine, kwa sababu watapatikana na barabara ni hiyo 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 ambaye wenzao wako korokoroni saa hii tukiongea. Yetu ni smartphone, tuko na iPad ambayo ni expensive, tuko na iPhone, tuko na Oppo, tuko na kadhaa simu hapa ambaye ingine ziko na bei kali. So wenyewe wakuje waone OCS, wakuje wachukue simu zao, kwa sababu mambo ya wizi ya simu hatutakubali Kiambu. Hiyo imeisha na imetondokea na hakuna kurudi nyuma. See, have displayed 25 mobile phones which have recovered for the last 1 month. We have 12 in custody who have already been charged before court and they're in remand. I can urge the members of the public, if you have lost your phone within Kiambu, you can come and see OCS Kiambu Police Station, Mr. Wainaina. He can return back your phone. So far, he said he has given out 9 mobile phones to the owners who came to check their phone. As you can see, these snatchers, they are coming from all the way from Githogoro, area Murera. They come to Kiambu to do these snatches of the phones. Sometimes they use these knives, you can see, just to scare you, and then they snatch the phone. We have already discovered the knives with us with here. So as you can tell us that the members of Kiambu is safe as now, and my officers are working, and I will assure the most of all that there will be no snatchers in Kiambu East. Commander, you can see what they have done, achievements. And I can urge the snatchers who are coming to this area, they should keep off. They should not try to Kiambu. Let them try elsewhere in out of Kiambu, but not in Kiambu. If they try to come to Kiambu and snatch phones, they will face the consequences. As they arrest, as their colleagues they are in cell, they are 12 in number, and we are still pursuing others who are in the same character. So I can urge those snatchers to keep off Kiambu town. Let them do their business in other towns out of Kiambu. Those 12 in custody, they have been given a high cash bail. They were unable to pay the cash bail. That's why they have been remanded.
Because it's a very serious crime. Normally they give judges 200,000 cash bail, which they cannot raise. So that's an indicator that the judges are working with us to restore peace in Kiambu town. We have a good relationship with the judiciary. They are really helping us to knock out these snatchers and these criminals coming from Nairobi to Kiambu. And when the population is very high within the town centers, you can see there's a lot of people coming from Nairobi, from work, to come to their homes. So it's normally 4 to 5. So we have the information. So on what we do normally, we have our patrol team on the start from 4 to 5 to 6 to scare them. That's why we have contained this area. Our patrol teams are out from 4 to 6 so that you cannot have this ugly incident to happen again. Yes, but so far our area is very calm. For the last 1 month, we don't have any issues since we have arrested those cartels of criminals of robberies. And they normally come from Murera, Githogoro, these slums, and then because Nairobi is near, they just need to our county, Kiambu, and go back. But I can assure that they have no room for that. We are alert and we are serious on our jobs. Robbery, it's a robbery. It's a robbery with violence. So it's a very high criminal. We normally charge them with robbery or violence. Yeah. When they say they use these knives to scare you, when you scare, they just snatch the phone. And then normally they use the boda boda to run away. But when they came, you just identified your phone. They said they don't have to have another case. And so they have been identified their phones and they're given out. But normally they use this knife to scare you so that they can snatch. And normally they use the boda boda who are numberless. And so far we have in our custody 4 numberless boda bodas which have been used by these criminals. So I also urge the boda bodas, those numberless, they should report to the OCS for further actions. Yes, and we are also in agreement that those boda bodas working in Kiambu, they should have a unique number, like a K. K means Kiambu. So if another boda boda comes from another county, we are going to arrest him. And we are going to work with the chairman of the boda bodas and the secretaries to have peace in Kiambu town.